Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Ndio ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kupitia Didas TV. Leo ni siku muhimu sana ambayo nimefurahi sana kukutana na wewe. Langu jina naitwa Omari Binduko Mkekwa Obi, mwanaharakati huru wa hapa kwetu New York Buffalo. Na siku ya leo nimekuja sana kuja kuongea na wewe ndugu mpenzi mtazamaji, na Didas akiwa nyuma ya kamera. Fasi ya leo kama unavyoiona ni fasi ambayo unaweza ukasema Obi anakuja kutuambia nini, mwanaharakati. Sasa nina jambo moja tu fupi ambayo nimekuja tu kukuambia. Jambo langu na muhimu sana ni kwamba pamoja sisi wanaharakati na hususan baada ya kujifunza mambo mengineyo, lazima tuanze kujifunza, je, tuko wapi, tunakwenda wapi na tunatoka wapi. Tarehe 14 mwezi wa 5 na mwaka wa 2022, na maana 2022, Buffalo kumepitikana na kituko zaidi sana. Na leo ndio nimekuja labda niwafahamishe wale ambao labda wajui kumekuwa aidha kumepitikana na kipindi gani. Tukio. Yes. Na tukio lile na tukio na kituko vyote kwa sababu vinaendana, kwa sababu Kiswahili kinajijenga zaidi sana. Na leo nimekuja tu niwaambie kwamba tusisahau, tusiendelee kusahau zaidi sana. Tarehe 14 mwezi wa 5 na mwaka wa 2022, Buffalo kuna soko ambalo limevamiwa ambayo inaitwa Tops. Tops. Na nitaomba cameraman aonyeshe Tops. Tops ile watu wamekuja kuvamiwa na kijana ambaye ametoka saa 1:30 katika siri ambayo ametoka na akaja kurushia watu risasi, akaua watu weusi wapatao 13 wakaumia, na maana wakajeruhiwa. Sasa fasi ambapo pameuliwa hao watu ndo hapa mimi nilipo. Kwa mimi nitaomba cameraman, nitaomba nihesabu hizi alama ambazo wamezitia hapa kuonyesha kama watu wangapi wameuliwa. Mfano naanza kuhesabu hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hawa ndio watu ambao wamefyatuliwa risasi na wakafariki kabisa. Nafasi hii inaitwa Honor Place, ina maana nafasi ya heshima. Pamoja tutasema sema nafasi ya heshima na watu wamesha kufa. Soko lile la Tops. Naweza ni kwamba tena ukaonyesha ile soko Bwana Didas, utaonyesha hiyo soko tena vizuri. Sasa fundisho letu ni kwamba tuendelee kujitathmini na kujua kwamba lengo la sisi kuwa hapa, kwa sababu aliyeua watu lengo lake lilikuwa aseme lengo kubwa, na ukiandika hata kwenye Google wanaandika racism. Racism ina maana ubaguzi wa rangi. Na maana tunaishi na hawa wenzetu ambao wanajua wao hawataki kuishi na sisi watu weusi. Kwa hiyo Tujifunze zaidi sana na tuwe na mtazamo wa kujua kule tulikotoka, kwa sababu hawa wenzetu hawatutambui kama sisi ni wakina nani. Kwa hiyo ukitaka kuja hapa ni hapa Jefferson kwenye street ya London, Taps iko pale, unaweza ukaja hapa, na kama unaona panapowaka pamepambwa zaidi sana na rangi zinametameta pale kuonyesha ushuhuda ule ambako hawa wenzetu wameuliwa. Kama ulikuwa hujui basi jua kwa siku ya leo, na ndiyo historia fupi.
Yes, watazamaji wa Didas TV, kama alivyosema mwanaharakati kuhusiana na tukio ambalo lilitokeaga hapa Buffalo, New York, watu 10 kuuawa kwa kupigwa risasi na kijana ambaye inasemekana aliwaua watu wao kupitia hiyo soko ya Tufts kwa ubaguzi wa rangi. So niko na mwanaharakati alivyowaonyesha pamejengewa kwa ajili ya kumbukumbu ya kuwaenzi waliofariki. Yes, na hitaji kufahamu tu mawili matatu kutoka kwake. We kama mwanaharakati kuhusiana na hii tukio ambayo ilitokeaga hapa Buffalo, watu kuuawa kwa niaba na kwa kisa au kwa sababu ya ubaguzi wa rangi, unadhani ni kipi cha kujifunza kuhusiana na hichi kilichotokea hapa siku hiyo?
Ya, asante sana Bwana Didas. Cha kujifunza ni kwamba sisi tu ambao ni wahamiaji kutoka nchi mbalimbali tujue kwamba mtu na kwao, na mtu na kwao ni kwa maana ujue ulimetoka wapi na uko wapi, kwa sababu kama huyo kijana ameua watu hapa, na ukiandika hata kwenye Google ile Wikipedia inaandikwa kisa gani ambacho kimesababisha yule kijana apige watu risasi, ni kwa sababu ya. Kwa ile sasa sababu ile njoo mimi na wewe lazima tujifunze. Kwa hiyo ni kwamba pamoja tuko katika nchi hizi za kizungu na nini, lazima tuelewe tunaishi na watu weupe, lakini hawapendi watu kuishi na sisi. Kuna historia nyingi sana ndefu la hatuwezi tukayaongelea yote, lakini hayo ndio kwa hiyo tujifunze kuwa tuko katika nchi za kigeni na tujue kwetu ni wapi. Tuendelee kutetea nchi zetu pamoja kuna vurugu, lakini sisi ndio tuwe vipaumbele vya kuombea amani katika nchi zetu za kupigania kuliko zaidi sana kuendelea katika hizi nchi, kwa sababu tutaendelea kuonewa na tutasema watu weusi mbona huwa tunaonewa onewa tu, kumbe tujue na tunaishi na watu ambao hawapendi kuishi na sisi. Bwana Didas.
Oh yes, ni vile tu tulikuwa kuja kuwakumbusha kuhusiana na kilichotokea hapa siku ile, kwa sababu watu wanaishi na kusahau.
Ndio.
Kwa ya
Ilikuwa mwezi wa tano, tarehe 14 mwaka wa 2022, watu 10 wameuliwa, na ndio maana tumehesabu wametia alama. Ina maana niambie ndugu mtazamaji ambaye labda haujui Marekani, Marekani kuna kuwa sheria hivi, hata kama umefanya ajali ukaua mtu, gari imeua mtu, ile nafasi ambapo mtu amekufa, watakuja kutia alama ambazo zitaonyesha kwamba hapa pamekufa mtu. Watatia mfano alama ya msalaba na maua ya kuonyesha hapa kulikuwa na kituko, na wewe ukipita utasema aseme hapa pamekufa mtu, ili kwa sababu usijiulize mbona hapa kuna hivi na hivi. Wewe ambaye labda ulikuwa haufahamu, jua hivi, awe Mkristo au Muislamu, kwa sababu kuna mwingine anasema sasa Muislamu akifa naye sheria ya nchi tu, tujue kama nchi ya Marekani inaongozwa na mfumo wa Ukristo. Asante sana.
Oh yes, mtazamaji wa Didas TV, kama nilivyosema ni swala la kukumbushana. Didas TV ni ipo kwa ajili yako zaidi sana kwa jamii yetu, kwa sababu ya kuelewa mfumo mzima wa kimaisha uko vipi, na pia cha kukumbushana kwamba popote pale ulipo, state yoyote ile, tunaishi kwa uangalifu wa hali ya juu. Tusijisahau. Kumbukeni hapa sio nyumbani, hii ni nchi ya ugenini, nchi ya kigeni ambayo inahitaji tahadhari ya hali ya juu.
Na kwa kumalizia hapo ni kwamba Trump mwenyewe aliwahi kuulizwa hiyo swali, kwa nini wewe ulipita ukapunguza idadi ya watu kuingia Marekani?
Matukio
Akasema kila rais anapopita huwa na jukumu zake za kuendesha nchi. Kwa hiyo Trump tena hivi anagombea urais, na alijibu kwa sababu marais wengi wa Marekani huwa wanaficha ficha zaidi sana. Trump alisema hivi, Marekani inahitaji watu Na mwandishi ndio alikuwa anamuuliza, reporter ndio anauliza katika Kiingereza, reporter akasema Marekani inahitaji watu kwa sababu mamia na mamia ya kampuni Marekani zinatumika na zinahitaji watu. Kwa hiyo lengo la sisi kuletwa hapa sio lengo lingine, tusome tusisome, lakini wao wanajua tu lengo letu ni kutumika kazi. Kwa hiyo tena Trump anaingia kwenye, hatujui kama atapita aiza atapita. Hiyo labda ndio nitaka tu ni
Ya, kikubwa yani tuna kazi hapo kwamba mtu na kwao.
tuna kwao ya.
Ukiishi nchi jirani, nchi ya ugenini sio mbaya, lakini uangalie umuhimu wa kuwa nyumbani ni upi zaidi.
Yeah.
Na nchi kama Marekani ina matukio mengi, sio tu Buffalo. State mbalimbali kuna matukio hayo, mtu tu anakuja ana vibe zake nini, akiwakuta mko wawili watatu anawashambulia, mnazikwa. So kikubwa ni uangalifu wa hali ya juu, kuwa makini ukiwa kazini, mitaani, sokoni, kuwa makini japokuwa hauwezi ukatarajia tukio ama ajali ama nini, lakini umuhimu wa kufanya chochote unachokipata kiwekeze nyumbani, alafu uangalie maisha mengine. Maybe miaka 3 Marekani unaweza ukarejea tena. Hicho labda ndo naweza nikagusia zaidi na full story, mambo mbalimbali kadhaa yanayoendelea ulimwenguni kote unayapata, update zote unazipata hapo Didas TV. Endelea kutufollow na asante wewe ambao tayari unatufollow na unatufuatilia kwenye engo zote zile na platform mbalimbali za kijamii. Asante sana, ni swala tu la kukukumbusha usijisahau.
Na kwao.
Buffalo kuliwahi kuuawa watu 10 kupitia risasi, kisa tu ubaguzi tu wa rangi. Kwa makini, hiyo itakufunza chochote kile. Asante sana.
Asante.